Wakati ina rebuke, wakati inakutahadharisha, wakati inakulainisha, na nianze kujipaka mafuta ya kwamba hizi ni baraka na nini. Hapana, kama nimesema tuanze kuzichunguza kwa sababu zimeanza kuwa ndoto ambazo ni michezo, haziashirii chochote. Haleluya.
Amina.
Na baraka na ndoto zote kutoka kwa Biblia zilikuwa na maana. Ukiangalia kina Yusufu, hata Farao akiota, unaona ndoto yake na maana. Ndoto yake na maana kabisa. Hata kuna wakati nilichekesha mtumishi nikamwambia nataka nikuulize tu swali, nataka tuwe tu very fair. Nikamwambia mama, nataka hivi. Tuseme ni wewe ulikuja nani alikuja akakwambia, mfalme anakuja kuambia Yusufu ya kwamba nimeota ng'ombe saba ambao wamekonda na ng'ombe saba ambao wamenona. Halafu ng'ombe saba wale wamekonda wamemeza ng'ombe saba wale wanono. Sasa turudi tu kama wewe ungetafsiri namna gani? So ungeanza kuambia Farao ninaona baraka, lakini kuna vitu hivi konde konde vinamaanisha ni ile vitu vinang'ang'ana na baraka zako. Ni vile vitu vinataka kupingana na baraka zako, ambapo si hivyo. Unaona Yusufu anaitafsiri kivingine.
Ndio.
Anamwambia ni miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njaa.
Ndio.
Lakini mwingine anaanza kusema ninaona kuna baraka lakini kuna shetani. Shetani wanakuja kwa ng'ombe saba wale wamekonda. Hii ni shetani. Haleluya.
Amina.
So lazima tuangalie tu ya kwamba tunasema nini, tunaenda wapi? Ndio Mungu vile umesema Mungu atuletee ndoto kutoka juu mbinguni. Haleluya.
Amen.
Na ndoto kutoka juu mbinguni vile pastor amesema zinakuwa za maana, zinakuwa meaningful na zinakuwa zina fulfill mambo ya Mungu. Haleluya.
Amina.
Hata kama ni maonyo, unaona kweli hii ni maonyo. Kama ni baraka kweli hizi ni baraka, hizi ni baraka. Haleluya.
Amina.
Kama zinaashiria kitu fulani kweli zinaashiria kitu fulani. Kama kuna ujumbe Mungu anataka kuleta katikati ya watu wake, kweli ni ujumbe unakuja katikati ya kanisa na inakuwa ni vizuri, ni vizuri.
Yes.
Ndoto za michezo hatutaziita. Haleluya.
Amina.
So ukiota chunga sana. Uliza Mungu, nataka kwenda kusema ndoto kanisani. Hii ndoto namna gani? Ni kushiba, nilishiba sana. Sasa kwa sababu ya kushiba sana Mungu ameniletea, kuna ndoto nimeota, alafu nakuja kusema Mungu amesema. Haleluya.
Amen.
Unafarakana. Haleluya. Labda na vitu nyumbani nini na nini, vile pastor naye alisema hata ni pastor nimeona mama ameenda nyumbani na unakuja kusema niona kama niko kwako na ni kama natandika kitanda. Alafu unaweza kusema ninaona ni kama Mungu alikuwa anataka uoleke na pastor. So wengine wanatafsiri namna hiyo. So unataka kupaka hiyo ndoto yake mzuri aone, unaona vizuri. Ninaona Mungu alikuwa anawashiria unataka uoleke na pa. Unajua yule mama bado anatandika kitanda, yeye hajaoleka kwa pastor.
Yes.
Lakini anakuambia nione kama natandika pastor. Mungu anataka uoleke na pastor. So omba kwa bidii. Utakuwa utaoleka kwa pastor kwa unatandika kitanda pastor. Haya. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wewe roho yako ni chafu. Amen.
Amina.
Wewe una mawazo mengine si mazuri labda kwa pastor huyo ama kwa nini wa huko vizuri. Amen. Kuna tamaa fulani inataka kuinuka ndani mwako. So chunga, rebuke that nini. Huwezi kwenda kutandika nini, kwani Mungu hawezi kuletea ndoto zingine tu? Lazima kuja kutandika kitanda kwangu. Lazima uonekane, yani Mungu alikaa tu kwa ndoto zote na akaona uonekane ulikuwa unatandika kitanda kwa Pastor Timothy.
Yeah.
Hiyo tu kabisa, yani kabisa tu Mungu na uzuri wake huu na uumbaji wake huu na hekima yake, yeye ndiye aliona tu akufikisha mbali pale kwa ndoto. Unasikia pale? Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. So lazima tuangalie tu ya kwamba Mungu anasema nini ili tujenge ndoto ambazo zitakuwa mzuri na Mungu atakuwa mwema.
Amina.
Nataka tutengeneze kanisa ambalo ni nzuri. Amen.
Amina.
Kanisa ambalo litajenga, kanisa ambalo litainua, kanisa ambalo litashuhudia mwili wa Kristo, kanisa ambalo Mungu atakuwa anatenda kazi ndani mwake. Amen.
Amina.
Kanisa ambalo ukiota unatuma mahali fulani kweli unaenda na inafanyika. Amen.
Amina.
Maoni ikisemekana kweli enda Kibera, utashuka laini 7, utasonga hatua 100, kuna mtu utaona mrefu na shati ya black na long ya green. Exactly ukienda unapatana naye. Unapatana vile tu Mungu amekuonyesha, ndivyo utafika, ndivyo utapata yule mtu. Na utasema huyu ndio mtu Mungu alinituma kwake. Vile alikuonyesha tu vile amevaa na vile ako, ndivyo utakapoenda kule. Na wewe ni mgeni hujawahi fika kule, ndivyo utakuta kuona huyu mtu amevaa hivyo hivyo, utasema huyu ndio Mungu amekuja. Na kweli ukimuongelesha atakwambia ni mimi. Amen.
Amen.
Na hamjuani.
Mungu ananga kupatisha. Hati ilikuwa ni kama ng'ombe, ni kama mbuzi, ni kama ilikuwa inakucha kama ni umbwa, lakini tena ikafika mahali ikaonekana ni kama paka. Hapana. Amen. Lazima tu Mungu aonyeshe ilikuwa ni mbuzi, ilikuwa inaenda mahali fulani kufanya kitu fulani. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
So tunajenga kanisa ili kanisa liwe kanisa mzuri, kanisa la kiroho. Amen.
Amina.
Kanisa ambalo litasonga mbele. Amen.
Amen.
Nashukuru Mungu. Tunahitajika kufundishana. Haleluya.
Amen.
Hatu katani, lakini tunafundisha. Najua shida ni kwamba kuna wale tulikutana nao wakaanza foundation ndani mwetu ilikuwa the wrong foundation.
Unafundisha.
Haleluya.
Amina.
Unajua unaweza ukokea kanisa fulani na upatane na watumishi fulani na wakakujenga katika yani ile foundation unawekewa, ile jiwe la kwanza lile likawa ni jiwe mbaya.
Msingi.
Haleluya.
Ndio, ndio.
So ukaanza kubuild kwalo ukijua kwamba uko sawa sawa, uko sawa sawa. Na ndio unaonanga watu wengi hapo ukimrebuke anakasirika sana. Haleluya.
Amina.
Si ndio? Mwingine anasema hata sitakuja kanisa.
Kanisani.
Amen.
Amina.
Kwa sababu foundation iliyojengwa kwa ilikuwa mbaya. So lazima tupomoe mpaka tuanze foundation mzuri. Amen.
Amina.
Okay, so nafikiri tumefika mwisho. Tumefunga kweli? Hatujafunga. Si tusimame tuahirishe ibada.